Tare, tare, tarehe moja. Oh.
Mwanae sasa hivi.
Ndio shule peke yako bro.
Niache bwana wewe.
Unajipangia peke mambo peke yako mpaka sasa wao wanapanda kichwani eti tarehe 1. Mama tarehe 1 aolewe. Mtoto tarehe 1 aolewe. Haiwezekani bro, nikwambie kitu aibu.
Na wenyewe shafanga hivyo.
Nani kataka hivyo?
Wenyewe shapanga hivyo.
Nani kataka hivyo? Tuna haki yetu ya siku kuamua vile vile.
Maharusi shapanga hivyo. Ah, wewe bwana niache bwana wewe.
Bro, nikwambie kitu.
Nasemaje?
Bro.
Ukitaka njoo, usipotaka nenda.
Unanitamkia hivyo. Mimi unanitamkia hivyo bro.
Nitafanyaje sasa? Wewe si unavyotaka hivyo?
Mimi unanitamkia hivyo.
Wewe si unavyotaka hivyo?
Mimi unanitamkia hivyo bro.
Fanya unavyotaka wewe bwana, usichanganye bwana.
Mimi unanitamkia hivyo. Mimi unanitamkia hivyo.
Fanya unavyotaka wewe.
Au sio?
Si nimekupa mimi taarifa.
Si ndio hiyo?
Taarifa si unazo?
Shughuli si yako eh? Mimi hainihusu.
Nasemaje? Kama hutaki ondoka.
Unasemaje?
Nasema kama hutaki ondoka.
Umenitamkia, ongea vizuri.
Nasemaje kama hutaki ondoka mimi nitaifanya shughuli peke yangu.
Unanipandika mimi hivyo bro.
Wewe ndio unataka kunisusia.
Mimi hapa.
Wewe unataka kunisusia mimi shughuli.
Unaniambia bro, ongea vizuri mzee.
Nasemaje?
Eh, ndio.
Kama hutaki ondoka, mimi shughuli ya dadangu na mpango nitaifanya mwenyewe mimi hapa.
Unamwambia hivyo mimi, si ndio?
Sawa.
Yaani wewe bro unaniambia mimi namna hiyo.
Wewe si ndio hutaki? Wewe si hutaki?
Eh, ndio. Eh, si ndio?
Sawa, nenda.
Wacha vikao utaki vya ndugu.
Kanitangaza ubaya, nishawajua.
Vikao vya ndugu si utaki bro.
Nisemaje nishawajua na mimi nishachukua.
Ah, sawa. Au sio?
Nachukua kesi kwamba nyinyi mnanisema vibaya.
Eh. Nani akusema vibaya?
Huko na wenzako.
Sisi.
Huko na wenzako.
Sisi.
Nendeni.
Au sio?
Nendeni. Chajua.
Wewe.
Nendeni.
Wewe.
Nenda.
Wewe.
Nenda.
Wewe.
Wewe usinionyeshe mikono mimi.
Wewe.
Umesikia?
Eh.
Nimeanza kutangulia kule najua kabla ya kwako.
Eh. Na usimtishe mimi ndio.
Na nakwambia mimi. Mtindo utaharibika hapa.
Unafanya nini?
Wewe umekulia hapa, nimekulia hapa.
Patafanya nini ndio unafanya nini?
Utapaharibiwa.
Mnataka shughuli?
Hapa utapaharibiwa.
Shughuli si yako bro, chukua shughuli yako ndio, chukua shughuli yako ndio.
Sawa. Haya nenda, nenda.
Sitaki shughuli yako ndio, sitaki shughuli.
Sawa, nenda.
Shughuli fanya mwenyewe.
Sawa.
Refresh ndio.
Sawa.
Baridi barafu.
Sawa.
Baridi.
Na usije.
Eh, ndio naziji.
Usije.
Kuna kitu gani bana hapa wewe?
Wakati uko peke yako.
Njaa tupu bro.
Uko peke yako.
Nenda huko.
Uko peke yako.
Wewe njaa bro.
Chizi wewe, kwenda zako huko.
Njaa.
Wewe watu wanajua kabisa kwamba labda akili ni nywele, lakini wewe una nywele, una rasta, lakini mpumbavu mkubwa wewe. Wewe una akili yoyote.
Mambo yanaenda vizuri kijana wangu, tena pande zote mbili, upande wako huko mambo yako bambam, kwangu mambo yako bulibuli.
Mm.
Ni jambo zuri na halina shaka yoyote, lakini hapa tuko katika swala la muda. Tarehe ishakuwa moja, tumekubaliana vizuri, ila tukijichanganya tutakosa kuparticipate.
Yeah.
Ndio maana mimi nikasema wazo langu mimi niwe saa 11 asubuhi, kwa sababu sina mambo mengi, sina YouTube, sina Instagram, sina smartphone. Mi sitaki picha.
Kweli.
Hata mama yako mwenyewe hana picha yoyote, hajawahi kufanya photoshooting, hana mambo hayo ya picha picha, hana hata WhatsApp.
Mm.
Ili nikitoka kuoa asubuhi, jioni nakuja kwenye shughuli yako saa 10.
Hilo swala zuri. Yaani hilo swala zuri na nimelipitisha kama lilivyo. Kwa sababu hata tukisema turudi nyuma kwenye masuala ya picha na nini hayana umuhimu kwa upande wenu nyinyi.
Sisi hatuna umuhimu, si maji jioni haya, timu ishafungwa nyumbani, ugenini nafungua tu.
Eh. Eh.
Unakuta golikipa kaka namba 9 pale, watu wanatafuta magoli tu.
Eh.
Lakini nyie lazima mpate picha za kujisnapu, macameraman. Kijana bwana, lazima uishi kama wenzako, mambo ya kiki hayo trending.
Kweli. Trending mambo ya kike?
Ya kiki, sio kike, kiki, kiki.
Kiki ya. Nimesikia kama kike.
Kiki.
Kiki. Ah. Haya, nataka nishangae trending mambo ya kike.
Haya kiki.
Ya kiki.
Kwa hiyo mimi nataka harusi yako ikiki.
Ah, sawa sawa.
Yaani kila mtu ajue Chandimu kaoa, Chandimu kaoa.
Eh.
Heka heka za mjini.
Kweli.
Alafu muda huo kuna ile Costa, mimi ndo nakuwa dereva na kaa mbele pale.
Unachola.
Nachora, napiga nyoka zile.
Eh.
Napiga nyoka.
Sije kukuona hata siku moja uendeshe baskeli.
Ndo utaona siku naendesha gari for the first time.
Eh. Tukishtuka hivi tuko chini.
Yaani hiyo utajua wewe unakuwa kaa shuhuda wale wanaonyeshwa kwenye taarifa za habari sasa 2 usiku. Lakini kijana wangu, nina furaha kubwa kuona sasa nimekuza kijana mkubwa ambaye anaingia kwenye majukumu.
Eh. Mm. Alafu najua mwanzo nilikuwa nakukatalia na natia ubishi tu, lakini swala lako lipo kwenye kubalance bajeti.
Bajeti uchakavu, harusi hii haina vikao.
Eh.
Katika ukoo wetu kwanza hakuna hata grupu la familia. Watu hawana hata WhatsApp.
Kwe.
Useme una grupu sijui uweke watu sijui mchangiane michango.
Eh.
Hakuna. Hamna. Familia hii ya kimasikini kweli.
Ah, kwanza mwenye iPhone kwenye familia niko peke yangu.
Yaani ndio wewe unapambana pambana. Na watu hawajaijua tu hiyo, wanaiba hiyo.
Sasa eh.
Hii familia hutaki kuendelea.
Kwa hiyo hapo gari moja.
Gari moja, mpishi mmoja.
Eh. Je, utakalovaa wewe ndo utakalo moja.
Mmoja. Kameramani mmoja. Turubai moja.
Moja.
Shughuli.
Moja.
Ndio maana tunasema tarehe 1.
Ndo moja. Tarehe
Moja.
Kaka, inafikia hatua kwenye moyo wangu napata machungu. Kuna donda linajitengeneza kwenye mtima wangu. Yaani mpaka nawaza na kufikiri kama vile nafanya kufuru. Kwani kutaka nusura mimi ya kuolewa ikaingiliana na swala la binti yangu, na wote tulikuwa kitu hiki kimoja kaka, baina mimi na wewe. Ulikubali ili swala kwa moyo mmoja. Inafikia hatua mimi moyo wangu unauma, unaingia majonzi na nahisi kama namtia nuksi binti yangu. Kaka Samofi ndo mkubwa katika hii familia. Inafikia hatua kila siku unagombana na kaka Mtinda kwa sababu gani? Mpaka anachukua hatua ya kususa hii shughuli. Kaka, mimi nitakuwa kwenye kundi gani? Mbwa atakuwa kwenye hali gani?
Unataka labda mimi nifanyeje labda kwa mfano? Kama mtu hataki kuendana na kitu ambacho nikipanga mimi nataka nifanyeje labda kwa mfano? Eh? Mimi sio nipanga ratiba za shughuli. Mtinda anakuja na mambo yake kutoka huko, anataka iwe anavyotaka yeye. Haiwezekani. Sisi waolewaji hatuna kauli. Wanaoa ndio kauli, wanatupanga tarehe, wanapanga muda. Sasa Mtinda anataka kufanya yeye kwamba sisi tupange tarehe na muda. Kitu gani? Mtinda mnajua siku kwamba Mtinda ni chizi. Mtinda hana akili. Mtinda ana cheti Milembe pale, hana akili, ana tatizo la afya la akili. Hey, lazima mnielewe hivyo.
Kaka usiseme hivi.
Hapana, wewe hujui hiyo. Wewe hujui, mimi ndio ninajua. Mimi ndio nampeleka kliniki ya Mtinda tangu akiwa mdogo, najua hilo.
Mjomba.
Wewe tulia. Tulia. Unataka shughuli yako ifanyike hapa, shughuli ifanyike sehemu nyingine. Kama akili nywele, Mtinda na rasta. Zile rasta sasa hivi ndio zinamhukumu. Marasta wenzake hawataki kula nyama, lakini Mtinda anakula nyama. Lana. Hiyo ni lana.
Mimi ninachoomba, mimi sitaki malumbano kaka, hili jambo la heri. Kwa nini tunaingiza shari? Wewe unaniweka mimi kwenye kundi gani? Nafikia hatua mimi moyo wangu unaingia simanzi, kutaka nusura ndio inakuwa mtihani katika familia.
Sasa tuachane na mambo ya Mtinda hayo. Na habari njema kwa nyinyi. Nimejaribu kuongea na washenga wenu, kila mtu wakati wake. Nashukuru Mungu kwamba shughuli yote itafanyika tarehe hiyo moja, lakini muda tofauti. Tutapata muda wa kujigawa, kwa sababu dada, mume wako amesema kwamba anataka kuoa alfajiri na ndoa yake hataki mambo mengi wala hataki watu. Sasa akasema alhamdulillah, kwa sababu hiyo ukishaolewa wewe tuna uwezo wa kupambana na huyu mwanao, lakini pia mpwa wangu mume wako amesema tufanye ndoa saa 10. Kwa hiyo hapa tuna uwezo wa kujigawa. Baada ya kuozesha dada, ukaenda kwa mume wako ukamwaga tena, ukaja na mume wako wewe, mkaja kumwozesha mtoto wenu. Hakuna ubaya hapo. Mimi naona jambo jema nili hapa. Mtinda achaneni naye, Mtinda chizi. Wala msiingie naye. Hii harusi mimi naimudu.
Ndio maana mjomba nakupenda.
Wewe kwenda zako. Ah, ungekubali kuolewa na huyu nani akakuozesha yule rasta wako huyo. Rasta na lana. Eh? Ana lana. Marasta wote wenzake awali nyama, lakini yeye paka mifupa anatafuna.
Shamila shoga yangu, hongera, umetolewa barua unaolewa.
Niambie Janet. Asante, sio kwa uwezo wangu, ni kwa uwezo wa Allah pekee.
Yaani una bahati sana. Mimi hapa nilipo nimetoka na wanaume zaidi ya 7.
Hey, Janeti.
Na hakuna hata mmoja ambaye aliwahi kufikiria kunioa.
Ah, mimi sijawahi. 7? Hapana.
Kwani umetumia mbinu gani mwenzetu mpaka unatolewa barua unaenda kuolewa? Eh? Si tunakosea wapi? Hebu tupe siri.
Janet, we ni rafiki yangu mkubwa sana. Siri yangu mimi ni moja tu. Cha kwanza, nilimpata mpenzi wangu nikamwamini atakuwa wa kwangu, atakuwa baba watoto wangu, nikamtunzia heshima yake, kanitunzia heshima yangu. Kwa hiyo yani uaminifu, imani ndio kitu pekee ambacho nilikibeba. Ndio mpaka leo naenda kuwa mke wake inshallah.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Ila na zawadi kubwa sana siku ya harusi yako.
Ehe, Zadi.
Sikwambii, ila nina zawadi kubwa sana.
Au Kigoma shogangu.
Wewe We naye. Hapana, siwezi hata kukwambia, ila na bonge la zawadi kwa ajili yako.
Niambie. Hey, kosi niambie hiyo siku na hey, jamani mimi, Mungu hiyo siku ifike.
Sikwambii. Hongera sana.
Nimuone shogangu anavyotimbwirika.
Mi tena si unanijua eh?
Ah, nakujua hujapoa.
Usijali.
Ila punguza wanaume 7.
Ni kitu ambacho hakiwezekani baba.
Sasa haiwezekani nini? Alafu unaongea unaondoka, yaani haiwezekani nini sasa hivi?
Ni kitu ani mimi nibaki nyumbani nisiende kwenye harusi yako.
Hivi wewe hapa nyumbani tuko wawili. Aya, kule shughuli saa 11 asubuhi. Tunatoka kule mambo ya chai nini mpaka tunafika hapa saa 2 asubuhi. Nani anapokea wageni hapa na nyumba hii tuko wawili? Wewe lazima ukae hapo mpokee mama yako. Na sheria lazima mama yako anapokuja unakuwa na robo ya mchele kwenye sahani unamputia putia hivi kumuonyesha kwamba hii nyumba ina riski. Sasa wewe tena unataka uende kule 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 kuna mambo makubwa. Hata mimi kwenye shughuli yako siwezi kuingia chumbani kwa sababu chumbani mke na mume wanavyoana siku ya kwanza kuna vitu vingi, kuna mambo ya kunyweshana maziwa huko unayajua. Haya, kule mamako unaenda kumnywesha maziwa alafu unamkanyaga mguu kwa juu, unajua hiyo?
Alafu hiyo ya kukanyagana miguu hiyo nishia kuisikia. Ina maana gani?
Maana yake hiyo ni mwili mmoja mmeunganisha nyayo. Yani wewe mwanaume unatakiwa uwe juu yake. Kwamba hata ukirudi asubuhi kusiwe na longolongo lolote.
Sawa. Lakini yani twende mbele na kurudi nyuma. Mimi kule ndugu wa mama lazima wanijue unaniachaje hapa nyumbani?
Wale ndugu wa mama yako nakuja nao hapa, alafu hapa uko wewe na yule Kijiko. Kijiko sio ndugu yetu, ni shobo tu, mtoto wa mtaani, hana pakula, anatuona sie kama tajiri. Kwa hiyo kajipendekeza kwenye shughuli, anafanya fanya usafi toka jana, mara kanambia sio kuna watu wanajua wanauza vichwa vya mbuzi, mara kasema mpishi anamjua yeye. We yule ndo unampa mpaka kampani hapa. Sasa wewe yule Kijiko peke yake akituibia, unamjua kwao yule. Sasa kwani wewe unataka kuondoka hapa? Kwa hiyo hapa unabaki wewe na Kijiko. Mnapambana pambana na ni mlevi. Kijiko ni mlevi. Nimetoa bajeti ya pombe. Kwa hiyo kwenye pombe Kijiko wewe uhakikishe kredi zinatakiwa ziwe 2.
Sawa.
Sasa utakapomwacha peke yake anaweza akafanya mambo ya ajabu ajabu hiyo siku ya shughuli. Kamati ina watu watatu tu chakavu, mimi wewe Kijiko.
Kijiko kweli. Kwa hiyo hapo mchawi mchele.
Mchele robo unarusha rusha hivi. Na akasema ana vichwa vya mbuzi 4, hakikisha anavileta kweli na kila kichwa kiwe na ulimi siku ya shughuli.
Narusha hivi.
Asubuhi hapa ndo pana shughuli hapa, uwezo wa wanyama hatuna. Hatuwezi kuchinja ng'ombe wala mbuzi, lakini vichwa tunaweza.
Alafu kwenye harusi yako wewe hujui hakuna mambo mengi.
Harusi si yako, ndo maana mimi naenda asubuhi jamani.
Sawa.
Shughuli yako jioni ndo ina vitu vingi.
Hapo nimekuelewa.
Sawa baba.
Namaste, namaste, namaste.
Sasa mwanangu, kikawaida huku pwani mtoto wa kike akivunja ungo anawekewa shughuli, anafundwa.
Ndio.
Lakini wa kiume unapovunja ungo hakuna shughuli. Na kufunda juu kwa juu unaelekea kuwa baba. Mambo ya kike achana nayo. Sio, umenielewa mwanangu?
Ndio baba.
Sasa hivi lazima ujue kwamba unakuwa mume. Una vijitabia tabia vidogo vya kike kike haviniridhishi.
Kama
Umbea, kuchukua maneno hapa, kupeleka kwa majirani, kuombaomba mboga kwa majirani, kusema na kutesa, hivyo ni vijitabia vya kike. Achana navyo. Sawa? Hai.
We kipindi unataka
Kalale ndani, unatakiwa uwe mweupe siku ya harusi yako, hakuna kutoka toka. Ile fresh ile ni movie za Van Damme marasa sio kaeka wapi huyu yarabu. Sio niangalie naye ni mtoto ajifundishe fundishe michezo ya kizungu.
wataka flash ya Van Damme.
Wewe bwana.
Unajua bwana Kijiko, sasa hivi ndo naelewa maana ya ubaya ubwela.
Bwela.
Kumbe ubaya ni ubaya ambao unaendelea. Kwa sababu gani unajua? Hata wale watu wangu ambao nilikuwa najua hawa ndo marafiki zangu wa kwenye ziki na raha, sasa hivi hawapo.
Yaani kufa na kuzikana.
Lakini wewe peke yake ndo upo kwenye harusi ya mzee wangu mimi na ya kwangu mimi.
Mimi nikwambie kitu kimoja Chandim.
Ndio.
Unaniona mimi? Yaani mimi kwako nimejitoa. Kwa sababu katika uhalisia kabisa unaona kuna watu wengine wewe wanakuchukulia kama doni.
Kweli.
Yaani wanakuchukulia kama umefanikiwa.
Kwa sababu mara nyingi watu si wanakuja na kutangazia shida zao.
Afu ungaunga mwana tu sielewi chochote kile.
Kwamba mtu anakuambia, bwana Chandim leo sielewi nataka 70, unamkopesha.
Nampesha,
Mwingine sijui nataka 50, unamkopesha.
namkopesha.
Lakini mimi nikiwa na shida, najua kabisa leo nina misa pale Shedafa guest. Nakuja tunatia huruma, bwana Chandim mimi sielewi.
Afu wewe shida zako zote unazokuja kunikopa, unazongopa baba yangu, zote za zambi.
Mara nyingi mimi sio kwamba namkopa, naomba. Unajua kuna kukopa na kuomba.
Unaomba, kuomba. Hapo kijiko bwana, afu mdigo
Mimi Mwabeshi.
Mhabeshi.
Ndio maana wanaita kijiko mtembezi.
Besi. Unatembea sana. Alafu kuna nyimbo moja kaimba Balaa na Dulla Makabila sema wendo wa kunizika muni wangu.
Sasa umeona ile ngoma ilienda. Sasa Dula akajifanya eti anaimba peke yake. Ubaya ubwela, wana Simba amemkataa kwa hawamtaki. Oe.
Sasa bwana Kijiko hapo mimi nakushukuru sana ndugu yangu.
Ngoja kidogo. Maana tufanye mambo ya msingi, tusije tukaleta ya sekondari tukachanganya. Ngoja nimpigie.
Huyo nani?
Selemani
Nani? Nani?
Sele.
Maturubai.
Selemani Maturubai. Nisikilize sasa na kuelekeza na kupanga, upangike. Tuna kashughuli ketu cha uchakavu chakavu kidogo. Nilikuwa nataka turubai tatu hapa.
Mbili, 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 mbili. Mbili.
Mbili, haya fanya mbili.
La nyuma na la mbele.
Unasema zimeenda wapi? Kwenye show. Kwa hiyo limebaki moja. Hilo hilo moja kubwa, lilete.
Sawa, sawa.
Fanya na viti 200, shughuli ya kufa.
Mia, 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 mia.
Viti 100?
Mia.
Haya basi fanya 100. Kwenye swala la kuishi usijali. Wewe mwenyewe si unaelewa. Shughuli yenyewe uchakavu uchakavu. Shughuli moja kwa mbili. Yana maana two pocket.
Mimi na baba yangu
Si mzee Mkojani pamoja na Chandimu.
wanaoa tarehe moja, mwambie tarehe moja.
Yaani tarehe ni hiyo hiyo moja. Basi fanya hivyo ndugu yangu, usiniangushe. Nakutegemea. Haya, poa poa. Shughuli ishaisha.
Ishaisha.
Si unajua mimi wa kuweka kati. Mshenga tena? Hapo apokea.
Mshenga anapiga bwana.
Apokea.
Sasa hivi uje bado mapema, lakini mshenga anapiga, anantisha. Ngoja tupokee. Halo?
Assalamu alaikum.
Salama bwana Sheikh Salim, kwema?
Kuna shida nyumbani, njoo mara moja, siko sawa. Kuna tatizo nyumbani, njoo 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 mara moja, kuna tatizo nyumbani.
Sawa Sheikh, nakuja sasa hivi hapo.
Aya, aya.
We huyu si Sheikh Salim. Mbona kama kavesha?
Huyu sio kavesha, huyu hayuko sawa.
Wewe sauti kabisa ya kuvesha hiyo.
Sasa Kijiko, nakutegemea ndugu yangu hapa. Ngoja mimi niende kule kwa Sheikh Salim kwa sababu hii simu hii yule ndo mshenga wangu na namtegemea, lakini kwa hii simu hapa ishanipa mashaka. Wewe baki hapa nyumbani, wapokee au wageni ambao watakuja na baba yangu huko, lakini pia kila kitu nakuachia wewe hapa. Ustazi wangu Salim.